Wakenya wengi kutoka sehemu nyingine wanajizatiti kadri ya uwezo wao hapa Wajir, angalau wasukume gurudumu la maisha. Taswira tofauti na miaka ya awali ambapo watu wengi walionekana kuogopa kufanya kazi katika eneo hili kutokana na hofu ya kushambuliwa na makundi ya kigaidi.
Niko Wajir kwa muda wa miaka 10 kwa sasa. Nahisi kama niko nyumbani.
Nicodemus Omogo anamiliki gereji hii. Aliwasili hapa miaka 25 iliyopita na sasa amekuwa mwenyeji wa hapa.
Kulingana na sehemu zingine, Wajir at least ni mzuri juu unaweza tembea usiku mpaka saa 4 hivi. Ukikutana na mtu anakusalimia, anakujua unaenda zako, hakuna mtu atakusumbua.
Mnamo mwaka wa 2014, Omogo aliponea chupuchupu baada ya shambulizi la kigaidi lililosababisha mwenzake kupata jeraha baya kwenye mguu.
Iko rafiki yangu mmoja alikuwa askari, alikuwa anaitwa T. Hapo Ngamia. Iko siku moja pia tulikuwa na yeye na mimi nilitoka mbele yake, baadaye nyuma yake ndio tukasikia kitu lipuka pup. Kumbe walitupa huko guruneti, kampigia mguu. Baadaye yeye alipata transfer akapelekwa Buruburu Police Station. In fact ilikuwa mtu ya nyumbani.
Wakenya wengi hufunga safari kuelekea mashinani kusherehekea sikukuu ya Krismasi, lakini Omogo na wenzake wanashikilia kauli kuwa nyumbani ni popote penye furaha, na hapa furaha yao inatimia.
Wenyeji ni kama sahii tunaitana mandugu, madada, hakuna tofauti.
Ningependa kueleza Wakenya, Wajir ni nchi amani, watu wanapendana. Hakuna mtu anaweza kuambia ati wewe sio mtu hapa, hapa ni sio kwenyu. Ukiingia iko kama uko kila pahali Kenya.
Wakazi hawa kutoka maeneo tofauti ya nchi sasa wanaahidi kuendeleza biashara zao hapa, huku wakihimiza Wakenya wengine kufika eneo hili na kuwekeza, kwani usalama sasa umeimarishwa. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Wajir.